Nizungumze juu ya kanisa. Kanisa ni wewe. Kanisa ndicho chombo pekee ambacho kinasimamia roho na miili. Vingine vyote vinasimamia miili. Ukizungumza kanisa una maana kubwa mbili kibibilia au kithiolojia. Watu walioitwa wakaitika, hao waliitwa kanisa. Namba mbili ni watu waliotengwa. Kiebrania anasema kohelethi, watu waliotengwa, waliochaguliwa. Kanisa sio hizi kuta, kanisa ni nafsi ya mtu. Tunaposema kanisa na Tanzania, kuna watu wanawaza nyumba za ibada na Tanzania. Tunasema kanisa na Tanzania, tunamaanisha wewe mwana wa Mungu uliyeitwa ukaitika, wewe mshikane na taifa linaloitwa Tanzania, lisiende na wale waendao chini ya bahari kufanya biashara, lisiende na wale ambao ni mafreemason, wale manabii wa uongo, liende na wewe mtoto wa Mungu. Upande kipimo kimoja ukavune vipimo 100. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukatae marufuku ulizowekewa za shetani juu ya maisha yako. Ardhi hii iwe rafiki na wewe, ardhi hii isikuchukie, usibaguliwe wala usitengwe. Kanisa na Tanzania. Sasa kanisa lina kazi kubwa kadhaa nitakazozitaja. Kazi ya kanisa. Lakini kabla sijaenda kwenye kazi ya kanisa, nitambulishe muasisi wa kanisa, ili kama kuna mtu anayefikiri anaweza akashindana na kanisa, ajue baraka hashindani na oke. Wanapoteza muda, kwa sababu hata mimi najikuta ninaamini vinavyoniogopesha, ninafanya vinavyoniogopesha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mimi ni mjumbe tu wa aliyenituma. Mimi natekeleza tu. Pamoja na scenario nyingi zinazoweza zikatengenezwa zikaletwa mbele yangu, lakini sisikii kuchoka wala sisikii kukata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kanisa ni chombo kinachomilikiwa na Yesu mwenyewe. Yaani wewe ni mali ya Yesu. Ulishawahi kunisikia nikihubiri nikisema mwenye mali amekuja? Ushawahi? Wewe ni mali ya nani? Ya Yesu Kristo. Wewe ni mali ya Kristo Yesu. Nasikia fahari kulisema jambo hilo kwamba kanisa sisi, mimi na wewe, sisi ni mali ya mtu, ni mali ya mtu. Yaani I don't know how to speak it. Lakini nataka nikuaminishe kwamba kama ulivyo na television yako pale nyumbani, ulivyo na lile kochi lako pale nyumbani, ni la kwako. Hakuna mpita njia mwenye ruhusa ya kuja na kulichukua, maana ni mali yako. Kanisa ni mali ya Yesu Kristo. Akija mtu na nyundo eti anaona wivu kochi lako kulipiga, kochi halitapambana na yeye, ila mwenye kochi ndiye atakayepambana na wewe unayelivunja kochi. Sasa mimi ni kochi, kuna watu watawapambane na kochi. Mwenye mali ndiye atakayepambana nao, kwa sababu yeye ndiye aliyenitafuta akanipa maono ya mwaka wa 92 ili niweze kumtumikia. Na ninaamini kila atakayeinua silaha kinyume na kanisa, mgeukie mwenzako mwambie kinyume na wewe, atapambana na mwenye kochi. Kwa sababu hao watu wanataka tupambane sisi. Hatuwezi kupambana. Mwenye mali ndiye apambane nao. Na ikiwa basi kanisa mmiliki, au nikusomea andiko Mathayo 16 mstari wa 18.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Juu ya mwamba huu. Mwamba upi?
Juu ya mwamba huu mimi Yesu nitalijenga kanisa. Anajenga yeye kanisa. Sasa wewe umejenga nyumba labda, alafu mtu anakuja kubomoa nyumba yako, hivi utamfanyaje? Nitalijenga
Kanisa langu, kanisa langu,
kanisa la nani? Ameweka hilo neno langu kabisa, hilo jina langu ameweka.
wala milango ya kuzimu haitalishinda,
Wala milango ya kuzimu haitafanya nini?
haitalishinda.
Nataka niwatambulishe Watanzania kwa miaka mitano iliyo mbele yangu ya kazi kubwa nayoenda kuifanya juu ya huyu mmiliki wa hili kanisa. Nataka niwatambulishe Mchungaji Mavoa, mtanishangaa. Narudia, mtanishangaa. Nataka niwatambulishe Watanzania juu ya mmiliki huyu ni nani? Huyu ni mtu wa namna gani? Ametoka wapi? Anafananaje? Uweza wake ukoje? Alizaliwaje? Glory to God. Uwezo wake ni wa namna gani? Anaweza kuzuiwa na mtu? Anaweza kuzuiwa na mtu kisa ametoa kafara za watoto wachanga? Kisa ametembea uchi? Kisa amechinja kuku? Huyu mwanaume huyu, nitalijenga kanisa, sio la Eliewaha, sio la Oke. Nitalijenga kanisa, nasema sio la Zakaria Kakobe. Nasema natamka watu maarufu tu, yani, I just speaking, natamka tu watu maarufu kwenye nchi hii. Nitalijenga kanisa sio la Julius Kambarage Nyerere. Natamka tu watu maarufu kwenye nchi hii. Nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Nasema Noela, hili ni kanisa ambalo hata mtu maarufu labda hapa Tanzania, mtu maarufu kwa sasa anaweza akawa mtu fulani, lakini anasema yeye mwenyewe, nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Ingekuwa mimi wewe ningesema amen, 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 amen. Haitalishinda. Mimi ni shahidi wa ninayoyasema. Mimi ni shahidi, sio tu katika roho, ni shahidi katika damu na nyama juu ya haya ninayoyaongea. Baraka sijawaambia, hii nitaisema baadaye, ila kwa mara ya kwanza mwaka jana mngekosa mchungaji, sitaisahau ile siku. Mngekosa sio kwa kupigwa risasi, sio kwa kuuawa, lakini ilikuwa ni run mental. Do you know about running mental? Yani walijipanga wale wazee wanne, wakaweka mikakati. Naondoka kwanza, nikahubiri kwa theater moja hapa, kichwa kipo. Filipo akamwambia mchungaji, pasa hayupo sawa leo. Pasa hayupo sawa leo, huyu cameraman wa pasa leo hayuko sawa leo pasa. Tukaenda nyumbani, sitasahau that night. Mimi kama nimepita pale, I say hakuna atakayenisimamisha tena. Ikafika mahali naona sasa ninavyochanganyikiwa, naona ninavyoondoka katika akili za kawaida, naona kichwa kinavyoenda. Yani ogopa kuchanganyikiwa, ni kitu kibaya sana. Yani naona kichwa kinavyoondoka katika akili ya kawaida, naona masaa hayaendi, nakaa nasimama, kuomba siwezi. Nikamshika mwenzangu nikamwambia kaa tuombe. Tulivyoanza kuomba ndio nikaona kama kuna watu wanakuja wanarudisha kitu mahali pake, hiki kinaletwa mahali pake, kumbukumbu zinaletwa mahali pake. Unajua nilianza kusahau kwamba hata ninaombeaga watu, hata mimi ni mchungaji, hata nina imani, vyote viliondolewa. Nikawa ikabodi, nikawaza sasa maisha yanaendaje? Lakini tulivyoanza kuomba, mwenye mali akaja akaanza kurudisha kila kitu mahali pake. Wanangu, nina siri nzito.
Kila kitu kaanza kuletwa mahali pake. Nikaanza kumbuka, okay, mimi ni mchungaji. Kumbe ni mchungaji. Kumbe namwamini, vitu vinadownloadiwa, vinaletwa. Ghafla ndani ya masaa matatu nikajisikia nimekuwa mtu tena, nimetoka kwenye shimo lao tena. Nataka niwaambie, huyo Yesu aliyenilinda, huyo Yesu aliyenitunza, huyo Yesu aliyenifanya nisiokote makopo, ana jambo na mimi. Mwambie mwenzako tuna jambo letu na Yesu. Mwambie tuna jambo letu na Yesu. Wangapi wana jambo lao na Yesu? Wangapi wana jambo lao na Yesu? Sema tuna jambo na Yesu. Haleluya! Tunalo jambo na Yesu. Tuna kazi na Yesu. Na jambo letu ni hili: Tanzania kwa Yesu, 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 Tanzania. Hilo ndilo jambo tulilo nalo. Wamejaribu sana kuingia ndani, kuleta shida, kuniletea upinzani. Sasa hivi napingwa hata na watoto wangu wa karibu ninawapenda, kujaribu kunipitisha pitisha njia, ila nalijua jambo moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwa mwenye kuanzisha anamalizaga, haachi njiani. Mwenye kuanza huwa anamaliza. Mwenye kanisa ni Yesu, ndiye mmiliki wa kanisa. Nitalijenga kanisa langu. Ikiwa tuna shauri la kuinua ufalme wa Mungu, hakuna atakayeweza kutuzuia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna anayeweza kutusimamisha. Kama tungeliokuwa tuna shauri letu binafsi juu ya maisha yetu, hapo tutakwama. Lakini tuna shauri na Bwana. Kanisa ni la Yesu. Kanisa linamilikiwa sio na askofu, sio na mkuu wa wilaya, hapana, sio na rais, hapana. Kanisa la Tanzania kwa sasa linamilikiwa na Yesu mwenyewe. Na kwa namwambia mtu fulani, wakati huu ndio wakati ambao patafahamika kwamba Yesu ni nani. Ni wakati huu. Nilikuwa na usubiri sana huu wakati. Miaka 10 na kitu nasubiri maombi ya minyororo, chain prayer, maombi mchungaji Mavua akatukumbusha kwa vikao vya wachungaji, maombi ya masaa ya minyororo isiyokatika. Nilikuwa nataka tuje huku ambapo tumepafika leo. Utakuwa na mamlaka kule kazini kwako, watu watashindwa kutofautisha ni nani boss na ni nani mfanyakazi. Narudia, Mungu anakwenda kufanya kitu kule unapofanya kazi, watu watashindwa kutofautisha aliyeajiriwa na boss, kwa ule utukufu wa Mungu juu yako utakaoenda kutokea katika maisha yako. Na hiyo ndiyo haki yako, unastahili kuwa hivyo. Wewe unayefanya biashara, jipange, anza kutafuta frame nyingine, anza kupanua chumba, anza kuwaza mambo mengine. Mungu anakwenda kulitukuza jina lake ndani ya wewe uliye kanisa. Amen. Ndani ya taifa hili tunaenda kuishi maisha ya kumsifu Bwana. Haiwezekani mzee Marunda, wanaonena kwa lugha, wanaofunga na kuomba, ambao hawaendi baa kulewa na kuchoma manyama, wanaoishi neno la Mungu, wawe omba omba kwa hawa wengine. Hiyo dunia nimeikataa, sitaiishi. Hiyo Tanzania nimeikataa, mimi sitaiishi. Unajua kuna Tanzania nyingi tulizowekewa. Hiyo Tanzania mimi sitaikaa.
Tanzania ambayo mhubiri injili anaonekana kama kituko, mtu asiyefaa, mtu ambaye ndiye watoto wake watasoma kwa shida, ndiye watoto wake watakuwa na afya za shida, ndoa yake itakuwa ya kuunga kwa misumari, amani yake ni ya kutafutwa. Huku huyu mtu ananena kwa lugha nyakati zote, anamsifu Bwana, ndiye ambaye anakula, inagharimu imani sana kula, inagharimu imani kubwa yeye kula, inagharimu imani kupata kodi ya nyumba. Yani ni imani ambayo mpaka mtu anaweza akawa na answers. Hiyo Tanzania mimi nimeitoka, na nataka usikae kama baba yako ninaondoka, ondoka na mimi. Usibaki kwenye hiyo Tanzania. Nataka uiendee Tanzania ambayo ukisema Yesu anaweza, ukisema Yesu anaweza, ukiangaliwa unafanana na ule uwezo wa huyo Yesu. Mimi nikifika hapo nitaweza kuhubiri injili vizuri, kwa sababu sasa hivi injili yetu imekuwa ngumu. Allen, injili yetu imekuwa ngumu. Ujasiri wa kanisa kusimama kule nje na kuambia watu njoni kwa Yesu kuna raha, huu ujasiri kidogo unapungua. Tunasema kwa imani, kwa sababu tunafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kuna maneno yanatufariji kwamba sema tu ihubiri injili inajitegemea, inajitetea. Ni uongo mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanaume mmoja sitamsahau, anaitwa Petro, akamkazia Yesu macho, jicho kwa jicho, mboni kwa mboni. Akamwambia, mzee nisikilize, hukunikuta jobless, ulinikuta navua samaki, napata kitoweo cha watoto wangu, ukaniita niache kuvua samaki niwe mvuvi wa watu. Sikukukatalia, nikatupa nyavu zangu, nikaacha nyavu zangu. Nipe ukweli, mimi siishi neno la Musa wala la Elia. Mimi nataka tusemezane mimi na wewe. Niambie nilipokuja huku kwako Yesu, ninaenda kupata nini? Wewe umeokoka sana, unaambiwa hakuna kitu, hakuna kitu. Nimekuja huku kwako, niambie wewe si Bwana wa mabwana? Sasa Bwana wa mabwana, mimi haya mambo ya kuponya vipofu na yaelewa, lakini sio mkate. Nimeona ukifufua Lazaro, lakini sio mkate. Nimeacha vyote, nitapata, sio ufalme ujao, hapa duniani nitapata nini? Yesu akumwambia Petro, jicheki tuone watu wanavyofufuka, wagonjwa wanavyopona. Alijua lile jamaa linataka lipewe uhakika kwa habari ya maisha yake ya mwilini. Akamwambia, brother, hapa duniani, huko mbinguni watu wakimtumikia Yesu wanapewa mara mia. Hebu muulize mwenzako, una mara mia wewe? Si umeacha vyote ukamfuata Yesu, una mara mia wewe? Muulize, una mara mia? Tuacheni maneno, twende kwenye uhalisi. Hapa mara mia, hapa duniani mara mia. Hakuanzwa na ufalme wa Mungu kwanza. Kwani tuko mbinguni hapa? Unaambiwa injili za kuambiwa jipe moyo, tutaenda mbinguni, kule hakuna shida, kwa tuteseke hapa. Huyu Yesu anayetesa watoto wake hapa ili akuwafurahishe baadaye, huyo simtaki. Mimi namtaka Yesu aliyekuja akazungumza Isaya na mtabiri, anasema habari njema kwa maskini. Huyo ndiye namtaka, aliyeleta habari njema kwa maskini. Glory to God. Nasema glory to God. Na waliosetwa na magonjwa, habari za kuponywa kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi namtaka Yesu wa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyo ndiye mwenye kanisa. Petro alivyoambiwa hivyo, akasema mzee, kazi tutapiga. Kama ni hivi kazi tutafanya nini? Tutapiga. Na ndio maana Yesu anaondoka, jamaa bado anakunguta kazi. Petro na Yakobo wakakwea kusali saa 9. Hapo Yesu hayupo.
Kiwete mmoja, wana uhakika wa mlo. Mwaka huu Bwana abadilishe maisha yako. Sema Bwana abadilishe maisha yako, ili ukisema Yesu anaweza, watu waone anaweza kweli. Amen. Mmiliki wa kanisa ni Yesu. Kazi kubwa za kanisa nitasema kwa haraka wala sitasoma. Kazi ya kwanza ya kanisa ni kumiliki, kutawala. Sasa wanasiasa wanisamehe, ishu ya kutawala walivamia. Kibibilia walivamia. Yaani leo ilitakiwa Baraka mkuu wa mkoa awe askofu fulani. Kibibilia walivamia watawala. Soma Biblia Agano la Kale, waamuzi na manabii ndio waliotawala nchi. Ikafika mahali kwa uasi wa watu ikabidi walete wafalme. Lakini bado madaraka hayo, hata kama kwa sasa hatutakalia labda hivyo viti physically, lakini spiritually and physically natakiwa oda za utawala wa mwanadamu zitoke kwa watu wa Mungu. Amen. Kazi kubwa ya kanisa ni kutawala, kusimamia maamuzi, kusimamia haki, kusimamia miongozo, kuonyesha njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutetea watu. Kazi kubwa ya kanisa ni kuhakikisha mwenye haki yake anaipata, ambaye amezulumiwa anapewa haki yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio kazi ya kanisa. Kwa sababu gani? Nitawapa mfano mmoja wa ajabu. Ukitumia sheria na katiba zetu za kawaida zilitungwa na wanadamu ambao wengine labda hawakuwa na roho wa Mungu ndani yao. Katiba zetu hizi za kawaida, wengine hawakuwa na roho wa Mungu, na zinaongea wazi kwamba kutokujua sheria sio haki ya kutokuhukumiwa. Unaziona sheria zetu? Sio haki ya kutokufanya nini? Kuhukumiwa. Kutokujua ndio zilivyo. Au kuna watu ambao wanaweza wakajua sheria wakajitetea sana. Mimi ni mchungaji, nasuluhishaga ndoa. Unaweza ukakaa na wanandoa wawili wakaongea, I say mwenye makosa akawa ana haki. Maana kwanza yeye hana paniki, yeye hana hasira, amerelax. Unajua kuna watu huwa wamerelax, hawapanikigi. Kwa hiyo ukikaa nao pale, alafu kuna mwingine huyu ana haki lakini kuongea dakika chache, mimi sitaki, mahasira, anataka kupiga huyo, yuko hivyo. Sasa ukikaa na hawa watu wawili hawa kuwasikiliza, huyu ambaye ametulia, hana paniki, hana hasira, atamshinda tu huyu mwingine, hata kama yeye ndiye mwenye makosa, atamshinda tu huyu mwingine. Yaani utaangalia pale utasema, ah, na wewe dada wewe, mbona naona sasa siamuagi mimi hivyo kwenye ndoa. Mimi siamuagi hivyo. Nitawasikiliza, lakini huku ndani nina akiba. Kuna kitu ananiambia pastor, huyu ameshindwa kujieleza tu, huyu ameongea neno ovu tu, huyu ameongea hilo bomu tu, lakini huyu ndiye mwenye haki. Huyu ndiye mwenye nini? Mwenye haki. Mimi sisikizagi hivyo. Kwa sababu tunakumbuka biblically kuna wamama wakawa wamelala na watoto wao wamezaa kwa usiku mmoja. Alafu mmoja akamlalia mtoto wake akafa. Mmoja alipolalia mtoto wake akafa, asubuhi wanaamka, kila mtu anavuta katoka kwa hai, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu. Kesi ikaenda kwa watu, ikaenda mpaka ikafika kwa mfalme kwamba sasa nani mwenye mtoto? Katoto ka siku moja hakana hata sura ya mtu. Sura ya mtu haiwezi kupatikana. Nani? Kesi ikaenda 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 ikaenda. Yule jamaa mwenye hekima za kimungu anaitwa Suleiman akasema, sasa mmeshindwa kwa waamuzi wote, leteni mtoto aliye hai. Ile maiti kaizikeni. Kaizikeni, sina haja na maiti. Lete mtoto aliye hai. Akaletwa mtoto aliye hai. Akasema sasa mimi nafanya kitu kimoja, nataka wote mpate haki. Wote mnaosema wa kwangu wa kwangu, nataka mpate haki. Nataka wote mpate haki. Okay, tunapataje haki sasa? Mtoto ni mmoja. Mimi nakata vipande viwili.
Kimoja cha huyu na kimoja tena, sikati hapa ili mmoja achukue kichwa na kunachana hapa. Kaa una jicho moja, una mkono mmoja, una mguu mmoja, kila mtu aende na kamaiti kake nyumbani. Mama ambaye mtoto sio wake akaanza, ndio huyu ananidhulumu, ndio. Yani ndio maana, yani umesema kweli. Anaongea yule mwingine hawezi kuongea tu. Mfalme, mpe tu mwenzangu huyu, mpe tu yeye, mimi naomba umwachie huyu mtoto, labda kweli ni wa kwake. Mfalme akacheki akasema, mpeni huyu mtoto, mpeni huyu mtoto aliyekataa mtoto asiuawe. Kanyaga chini, sema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunataka kanisa ndio litawale, kanisa ndio liamue, kanisa ndio liongee mambo. Sema amen. Lakini jambo la pili, kanisa kazi yake ni kuwarudishia watu walioteswa, walioibiwa maisha yao. Kila mamlaka duniani haiwi kinyume na Mungu. Na hiyo ndio kazi ya Lift Him Up kwa sasa. Kila mamlaka duniani haiwi kinyume na Mungu. Anayefikiri anaweza kushindana na Yesu, nina maandiko machache ya kumsomea. Twende kwenye Daniel sura ya 3, inakuambia juu ya mtu anaitwa Nebukadneza, jinsi ambavyo alifanya vituko vya kuchonga sanamu, vitu vingine viabudiwe. Lakini Daniel anatabiri katika sura ya 2 mstari wa 44. Gemi nisoma sura ya 2 mstari wa 44. Daniel anatabiri hivi. Angalia unabii wa Daniel ndani ya nchi inayoabudu sanamu. Daniel anamkuta Nebukadneza amechonga sanamu, Mungu haabudiwi kwenye taifa, ushetani unaendelea. Daniel anatabiri maneno haya.
Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake.
bali
Anayeongea hayo Mchungaji Mavoa ni Daniel. Anazungumza, nimesema kazi ya kanisa ni kutoa miongozo na kusimamia. Hata kama Daniel hakuwa mfalme, lakini anatoa neno la kifalme. Nisikizeni. Okay, naweza nisiwe mfalme, nisiwe mkuu wa mkoa, naweza nisiwe mkuu wa wilaya, naweza nisiwe diwani, lakini ukawa na Mungu kama Danieli, ukawa na Bwana kama Danieli, ukawa unayaona mambo tofauti. Nebukadneza amesimamisha sanamu, watu wanaiabudu, lakini Daniel anaona kama maono, anaona kama ndoto ya kwamba wakati wa Mungu utakuja ambao, jina la Bwana libarikiwe sana, wafalme wao, wafalme katika siku hizo watabatilishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daniel anaona kwenye maono, anatamka. Kazi ya kanisa ni kutamka vitu. Tulisema mwaka huu, anayeabudu sanamu hapana, sema amen.
Amen.
Katika siku za wafalme hao Tanzania, Bwana atasimamisha ufalme ambao hautatikiswa milele. Hiyo amen hainitoshi.
Amen.
Narudia, hiyo amen hainitoshi.
Amen.
Bwana atasimamisha ufalme na watu wengine hawatapewa enzi yake. Danieli alikuwa mtu mdogo tu, alikuwa ni mtumwa, ametoka Yerusalemu, yuko Babeli. Danieli ni mtumwa, ameenda kufanya kazi ili apate hela, hana nafasi, hana cheo chochote, lakini ndani yake alikuwa na Mungu. Okay, naweza kuwa ni mtu wa kawaida, sina status, wala siwezi kusikika popote, lakini ndani yangu yupo Mungu anayeishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yupo Bwana anayeishi. Naweza kuwa sionekani kwa television, naweza kuwa mimi sio kama wale walio wakubwa, lakini ndani yangu yupo Yesu anayeweza mambo yote. Danieli anatamka, anasema katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwaka jana nilikuwa hapa, Naipokea bendera wa mama wanaileta wanawake. Kati napokea, nenda kaangalie kwenye YouTube. Nenda kaangalie kwenye YouTube. Nikawa naomba. Wakati naomba, Roho Mtakatifu akaniambia shughulika na zile damu za agano zilizoharibu taifa hili. Nikasema Baba, zipo damu. Ukiangalia utaona nimechukua mfuko wangu, mkono wangu nimeshika hiyo damu. Nilikuwa nina damu hapa ambao nililetewa ya miaka 30 na kitu, 20 na kitu. Mungu aliniletea pale ofisini kimiujiza. Wewe ukiangalia utakuta nimepeleka mkono wangu kwa koti Google ile siku ya tarehe 6 nimeshika. Sema ziko damu zilizotupinga. Nikaishika ile damu. Nikakataa lile agano la nchi hii na ile damu. Nataka nikwambie tangu siku ile hakuna damu itakayomwagwa hapa itakayowapa wale nguvu. Hakuna. Mungu atasimamisha Gemini ufalme ambao hautafanya nini?
Hautaangamizwa,
Hautaangamiza kabisa.
wala watu wengine hawataachiwa enzi yake,
Wala watu wengine. Hapa ni wengi wengi hawataachiwa hiyo enzi yake.
yake. Bali utauvunja falme hizi zote vipande vipande,
Bali huo ufalme Gemini, huo ufalme huo ueleze vizuri, utakao simama utavunja falme hizi zote,
zote vipande vipande na kuziharibu,
vipande vipande na kuharibu.
nao utasimama milele na milele,
Alafu huo ufalme utasimama milele na milele.
milele na milele.
Nebukadnezar akamaliza, Daniel akamaliza kuongea kama mtumishi wa Mungu, wala sio mtawala, yuko nchi ya utumwani Babeli. Anazungumza Daniel mbele ya mfalme ambaye amesimamisha sanamu yake, anaongea kama mambo ya kawaida ya kibinadamu kama tulivyoongea mwaka jana. Sura ya 4 mambo yanatimia. Nenda kasome mstari wa kwanza. Sura ya 4 mstari wa kwanza.
Mfalme Nebukadneza
Jamaa sasa aliyekuwa na kiburi, aliyesimamisha sanamu, aliyekuwa akisema mambo, anataka watu wainame, akakutana na huyo Mungu na huo ufalme ambao Daniel aliusema.
kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote
Anatangaza
wanaokaa katika dunia yote,
wanaokaa katika dunia yote,
amani iongezeke kwenu.
amani iongezeke kwenu.
Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu
Mimi nimeona vyema kutangaza. Mchungaji Mavoa, mwaka jana ulikuwa unasoma andiko kwamba Mungu atafanya miujiza, atafanya ishara, atafanya maajabu, na ndio ambao yanafanywa kwenye taifa letu la Tanzania, miujiza, ishara, maajabu. Na nataka nikwambie ndani ya wiki tatu hizi utasikia mpinduko ambao haujawahi kutokea, mpinduko wa ajabu. Yaani ni kama gari lilokuwa linaenda linabinuka mara 7.
aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini,
Ishara zake Nebukadneza huyo, ishara zake anaongea yule aliyesimamisha sanamu.
na maajabu yake yanauweza kama nini.
Amesalimu amri hapa.
Ufalme wake ni ufalme wa milele.
Anasema neno Daniel alisema, anamuongea sasa, hajisemei yeye, anamsema yule wa Daniel kwamba jamani, ule ufalme wake yeye ni wa milele, wangu Nebukadneza anagoma sio wa milele. Kwa nini? Amekula nyasi miaka 7 porini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wanaenda kula nyasi miaka 7 porini mpaka waseme Bwana ndiye Bwana kwenye taifa hili. Sema amen.
Amen.
Anasema
Na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi.
mamlaka yake huyo ni ya kizazi hata kizazi.
Mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu,
Mimi Nebukadneza nilikuwa nikistarehe katika nyumba yangu,
nikistawi katika nyumba yangu ya enzi.
nikistawi kwenye nyumba yangu ya enzi.
Nikaota ndoto iliyonitia hofu, na mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu, na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na Wanajimu.
Na wachawi
Nikawahadisia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake.
Hawakuweza.
Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la miungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu.
Ndani ya Danieli panakaa roho ya miungu watakatifu.
Watakatifu.
Waganga wameshindwa, wachawi wameshindwa, kila kitu kimeshindwa huyu mtu. Lakini akaingia jamaa mmoja mbele yake anaitwa Daniel.
Nikamhadisia ile ndoto nikisema, E Belshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu najua ya kuwa roho ya miungu watakatifu
Roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako.
inakaa ndani yako.
Mgeukie mwenzako mwambie, kanisa ndio lenye roho ya miungu watakatifu. Amen. Roho ya miungu ili kutoa miongozo mbalimbali, kufanya mambo mbalimbali, kushirikiana katika kufanya kazi mbalimbali. Malaika wetu tu wanaofanya kazi na sisi ni malaika wenye uwezo, wenye nguvu, wenye mamlaka isiyo ya kawaida. Nataka ifike mahali hiyo miungu ionekane na wewe popote ulipo. Sema amen. Nataka ufike mahali kila unapotembea miungu hiyo ikuzingire. Mungu akakupe macho ya kuona visivyoonekana. Nataka nikutabirie nikuache uende nyumbani. Wangapi wanataka njia zao zifunguke sasa katika jina la Yesu? Ninapotamka naiona roho ya Mungu ikiwa ndani yangu. Nasema wangapi wanataka mamlaka ya Bwana yatembee nao katika jina la Yesu? Na waona wanawake ambao mikono yao haitafanya kazi ya mtu mmoja, bali mikono yako naiona ikifanya kazi ya watu wengi. Mungu akupe ufundi stadi katika mikono yako. Bwana awekeze ndani ya maisha yako, aweke vitu. Nyosha mikono yako niiombee. Hii mikono imepewa uwezo mkubwa sana, inatosha kukufanya familia yako na ndugu zako wafaidike kupitia mikono hii. Ila kuna tatizo ambalo liko kwenye mikono hii. Litakapoondoka, Mungu ameweka ndani yako kitu kikubwa kupitia hiyo mikono. Mshukuru Yesu, usiogope. Endelea kumshukuru Bwana. Unaweza kupita pale mbele na kuja. Pita pale mbele. Kuna mtu anaiona mikono yako imegeuzwa. Sehemu ya kiganja imegeuka sehemu nyingine. Kuna watu wananiambia haiwezekani, inakuwaje? Hao watu wa rohoni ni wa ajabu. Kwa hiyo ina maana vitu vinapokuja kwako huvishiki. Nitatoa mfano. Bite msimamo. Fanya mikono hivi. Sasa Mungu anakupa, unaomba anakupa. Vitu vinadondoka. Umenielewa? Mungu analeta, lakini vitu vinafanya nini? Ndivyo ulivyo wewe. Na umedondosha sana. Mungu aigeuze mikono yako leo. Nenda pale mbele. Sio mmoja aliyegeuzwa mikono. Sio mmoja. Angalia hiyo mikono yako. Kuna wengine utaona ishara unapoiangalia hiyo mikono yako. Mikono badala ya kushika imegeuka hiyo mikono. Mary, unanielewa? Imegeuka hiyo mikono. Wamegeuza wahuni. Mwambie Mungu leo aiweke sawa mikono yako. Iambie wewe mikono katika jina la Yesu. Rudia, sema wewe mikono katika jina la Yesu. Kila aliyekugeuza, kila aliyekugeuza
Kila aliyekugeuza
Katika jina la Yesu, kila aliyekugeuza kwa damu ya mwana-kondoo, kila aliyegeuza maisha yako
Katika jina la Yesu. Kila aliyekugeuza kwa damu ya mwana kondoo, kila aliyegeuza maisha yako
akuachie sasa.
kuachie sasa.
Mungu ananiambia kitu hiki: utakapogeuzwa mtazamo wako kuamini kwamba anaweza kuumba upya hiyo mikono, utakuwa kitovu cha baraka kwenye maisha yako. Na Mungu amenipa mamlaka kukubariki sasa katika jina la Yesu. Na kuna watu mmefanya kazi sana, ninaambiwa ni ila matokeo ya kazi sana yanakuwa na faida ndogo sana. Wananiambia usiwaambie hivyo. Ninawaambia. Yaani wewe huna nafasi, huonekani, mtaani hupo, uko busy, unafanya kazi sana, alafu matokeo ya kile unachokifanya. Francisca, simama, iangalie hiyo mikono, inafanya kazi sana, lakini haina hicho inachofanyia kazi. Yaani unapofanya, naona vitu vinadondokea kwa watu wengine, vinaenda kwa watu wengine, vinawafikia watu wengine. Nenda pale mbele. Naona mambo ya ajabu ambao hawakufikiri tungeyafahamu. Endelea kulitia jina la Yesu ukiwa hapa mbele. Ninaomba malaika waje. Malaika waje sasa. Endelea kulitia jina la Bwana. Aliyegeuzwa mikono, mikono ikakae sawa.
Kila mashimo kwenye mikono, kila mashimo kwenye mikono, hayo mashimo yaachie, yaachie, yaachie kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila agenda yote iharibike sasa kwa damu ya Yesu. Kila ishara walioifanya ili kukamata hiyo mikono, kwa damu ya Yesu Kristo, ishara hizo tunazibatilisha sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Maneno ya wazee, hayo maneno ya washirikina, hayo maneno waliotamka usiku, waliotamka mchana, hayo maneno yaharibike, haribika sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, achia mikono, achia vifundo vya mikono katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakata kila kamba, nakata kila nira katika jina la Yesu. Yale maneno yaliyotamkwa, yale maneno yaliyowekwa, nafuta sasa kwa damu ya mwana kondoo. Kila ishara walioifanya ili kufunga mikono hiyo, hiyo kamba ikatike sasa kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Kila roho ambazo zimeshika hiyo mikono ziachie sasa kwa damu ya Yesu. Achia uchumi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kama ilivyoandikwa ya kwamba Bwana ataibariki za mikono yetu. Kwa damu ya Yesu, awe adui uliyekamata mikono, uliyekamata mikono ukaambatanisha na hasara, ninakukatalia, ninakukatalia. Ile nyota ya mikono iliyoondolewa irejee sasa kwa damu ya mwana kondoo. Yale maneno walionena kwa siri, yale maneno walionena gizani, hayo maneno tunayafuta sasa. Nafuta maneno yao, nafuta maneno yao, nafuta maneno yao. Hayo maneno ya kuondoa kibali cha mikono, hayo maneno ya kuondoa nyota ya mikono, hayo maneno nafuta kwa damu ya Yesu. Kila waraka ulioandika, kila waraka waliosema, kila waraka waliosimamisha, nafuta, nafuta. Achia hiyo mikono, achia baraka za mikono yake, achia kwa damu ya kondoo. Hayo mashimo mlioyachimba, hayo mashimo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Hebu kila mmoja mwambie Bwana juu ya mikono yako, achia, achia. Waambie maadui waachie, waliokuja kwa siri waambie waachie kwa damu ya Yesu. Kataa kila vifungo, kataa kila maneno ya washirikina kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Na kata kila kamba kwenye hiyo mikono, na kata kila minyororo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Achia mikono, achia, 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 achia baraka ya mikono yangu, achia sasa kwa damu ya mwana kondoo.
Huyo hii sio mikono yake. Nataka nirudishe mikono yake kwa mamlaka Yesu ulionipa ya kukutumikia wewe. Ninatamka mikono hii ipokee uwezo wake uliouumba, uwezo wake uliouumbia. Nasema uwezo wake uliouumbia. Kila mhuni anayetumia mikono hii, naona watu wengi kwenye ofisi nyingi wana hivi viganja vya hii mikono.
Nimetumwa na Yesu kwa watu kama hawa. Ninawaamuru popote mlipo, achieni mikono hii. Kila aliyekaa hapa aseme achia kwa jina la Yesu.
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 Piga kelele waambie achia kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Sema achia kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Jamani, laiti ungeona ninachokiona. Hii sio mikono yake huyu. Unafanya nini na hii mikono? Unisikilize, unafanya nini na hii mikono? Tamka, unafanya nini na hii mikono? Amesema katika jina la Yesu Kristo,
Jina la Yesu Kristo.
kila anayetumia hii mikono,
Kila anayetumia hii mikono,
wewe manager, wewe manager ninayekuona, wewe manager, achia mikono hii.
achia mikono hii.
Huyu dada sio wa kawaida huyu. Sio wa kawaida huyu. Anaona utukufu wa Mungu mkubwa sana. Hivi vitu vinakasirisha baraka. Mungu alinde mzaliwa wako wa kwanza mpaka yule mdogo, watoto watoto wako, mwanamke yule asiwe na nafasi juu yao tena. Naliona tena kaya masheke boganta, utawaingiza ndani yako.
Jemedari wa vita, hakuna kama wewe.
Wamefichwa na kuzingirwa. Thank you Jesus.